Moja kati ya janga ambalo limeikumba sasa hivi dunia ni swala zima la COVID-19 au ambayo inasababishwa na virusi vinavyoitwa corona. So janga hili limekuwa tatizo sana na watu wengi sana wanapambana jinsi gani la kuliondoa usiku na mchana, watu wanakesha, lakini Mungu atajalia na hili janga litaondoka. Lakini sasa tuna janga hili, kuna mzee mmoja ambaye amekutwa akiwa analia kabisa, akasema kama mfano familia yangu akakutwa na hili janga, sio takufa alafu nitabaki peke yangu, na anaonyesha hisia kubwa sana kwamba yeye anasikitika sana uwepo janga hili. Sasa hebu kwanza tumwangalie, alafu tu comment kitu chochote hapo chini jamani.
Mimi naogopa Corona.
Unaogopa nini? Ba, sasa corona nimekwambia nakuja kwako wewe.
Mimi hapa naogopa wananchi wangu mimi.
Ba.
Nitamwachia nani?
Ba. Usilie basi, nyamaza.
Ajabu sana, maumivu makubwa kwa muda mfupi. Mungu nisaidie.
Lakini pia cha kuzingatia katika ugonjwa huu ni maelezo ambayo wanatoa wataalamu kama kunawa mikono kwa sekunde ambazo hazipungui 20, kutumia sanitizers, lakini pia kuvaa barakoa kipindi unatembea, kuepuka msongamano wa watu na safari ambazo haziko za lazima kabisa, lakini pia na pia kuepuka kukaa karibu sana na watu na wale watu ambao wameathirika na hili gonjwa. Lakini pia ukipiga chafya, tumia kiwiko chako, itakuwa unafanya vizuri sana na unaepuka na ugonjwa huu. Stay home, stay safe.